Lazima tuweze kuzitafutia majawabu. Sisi kama viongozi lazima tutafute majawabu tuweze kuwaeleza wananchi. CCM oye! Hakuna majawabu si yanatushinda ndugu zangu. Tatizo la viongozi wa CCM wengi tulivyo huwa si wasemaji, tunakaa kimya, halafu mwisho wa siku tunawapa nafasi wapinzani wanatamba. Hakuna sababu ya kumpa nafasi mpinzani atambe. Atambe kwa hoja gani? Atambe kwa hoja kuambia bodaboda ni kazi ya laana, wakati watu wanapata kipato chao cha halali, eh? Watambe kwa hoja gani? Wameishiwa hoja. Ndio maana sana wanawatukana vijana wetu, ndio maana sana wanawakejeli vijana wetu. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi kazi yetu ni kuwaenzi na kuwajali wananchi, hususani wale wanyonge. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwenye nchi yetu hii na kwenye mkoa wetu wa Tanga amefanya mambo makubwa sana. Lazima tuweze kumpongeza na lazima tuweze kumsemea kila kona ya mtaa yetu, kila kona ya kata zetu, kila kona kwenye matawi yetu, kila kona kwenye wilaya zetu. Si vizuri sana kwa mwanamama kama huyu anayefanya kazi kubwa ya kimaendeleo katika nchi yetu, alafu tukafunga midomo kana kwamba hatuoni mambo ambayo anayoyafanya. CCM oye! Mpinzani wa nchi hii akinyamaza ni haki yake anyamaze, sio mwana CCM anyamaze. Lazima useme mambo ambayo rais wetu anayafanya. Lakini ziko hoja, ndugu zangu wana CCM wenzangu, lazima tuweze kujijibu hoja zao, lazima tuweze kuelewa changamoto za mkoa wetu, lazima tuweze kutafuta majawabu tuweze kuyajibu katika changamoto ambazo watu wanajiuliza maswali. Kuna changamoto kubwa ya swala zima la umeme. Umeme mara unakatika, mara hivi. Lakini kama viongozi, wajibu wetu tujue changamoto ambayo inakabili kama mkoa wetu wa Tanga, ili tuweze kutoa majawabu kwa wananchi wetu. Nimewahi kusema katika baadhi ya mikutano, naomba na nyinyi niwaambie kwa faida yetu sote. Sisi mkoa wa Tanga, tukisema mkoa wa Tanga twazungumzia Tanga jiji na wilaya zake zote na mkoa mzima wa Tanga katika wilaya zote. Mahitaji ya umeme ni megawati 106. Pale New Pangani Falls na Hale ambako tunakofua umeme kwa maji ya mto Pangani, tunafua umeme megawati 76. Sasa hivi hazipatikani 76, tunapata 26 peke yake. Tena 26 tunazipata kwa masaa 6, sio masaa 24. Kwa hiyo masaa 18 hatupati megawati 70 ngapi? Hatupati pale 50. Hatupati 50 masaa 18. Kwa hiyo tunachotisirika, twasirika na megawati 60 za Ubungo, na yale masaa 6 yakija akiongeza 26 ndo twasirika kwa megawati 86. Nini kimetokea? Kilichotokea ni kwa sababu ya ukame. Ukame usababishwa kwa sababu mvua hakuna. Mtu mmoja aliniuliza kama hawi sisi New Pangani Falls na Hale megawati 76 tunafua kutokana na mto Pangani, wewe mwenyekiti wa Kapangani, mbona tukija Pangani twaona katika mto Pangani maji ni mengi? Ndugu zangu, ukija Pangani maji utayaona ni mengi kwa sababu yale maji yameingiliana na bahari. Lakini kwa kadri ukipandisha juu ambako mto huu ndiko ulikotoka, na mto huu umeitwa mto Pangani kwa sababu unashilizia Pangani na mwaga maji baharini, lakini asili yake ni mlima Kilimanjaro. Tumeelewana sijui? Huko ndio mvua hakuna, maji yamepungua. Kwa hiyo hata ukifika pale Hale kwenyewe maji hakuna. Nyinyi mashahidi kwa wale wanaosafiri wanakwenda Korogwe, wale kwa Dar es Salaam na maeneo mengine, hakuna maji, ukame mwingi. Nini kimechangia? Hatuisikilizi serikali yetu. Serikali inapiga kelele kila siku, tulinde vyanzo vya maji. Serikali inapiga kelele kila siku, tuhakikishe kwamba sisi hatukati miti ovyo, hatuharibu mazingira. Lakini na maasi tumeyazidisha. Mungu atuambia, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi bara na baharini ni kwa sababu ya chumo la mikono ya watu.
Mungu asema twayafanya hayo ili tuwaonjeshe adhabu kwa sababu ya yale ambayo wameyafanya, ili wapate kurudi kwa Mungu wao. Uharibifu huu kutokupatikana neema si bara peke yake, hata baharini. Tulizoea wakati wa wazee wetu, nyinyi ni mashahidi wazee wetu. Wakati mnaenda kuvua, mtu anaenda maji kidogo tu anarudi na samaki wengi. Nyinyi wazee wetu mmeshuhudia. Watu wakatua wakaenda bahari ya Sahare, katika ufukwe ule mtu achagua samaki, yani huyu pono, nani ale pono bwana? Mwinyi atakula pono. Watu wachagua samaki tena kwa bakora, changu, tasi. Sasa hivi neema hizo ziko wapi? Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Nini cha kufanya? Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Turudi kwa muumba wetu, turudi kwa Mungu wetu, tumlilie sana, tumche Mungu sana, tumuombe Mungu mvua zinyeshe, si Tanga tu, lakini hata kule Kilimanjaro zinyeshe kwa wingi, ili maji yatiririke kwenye mto Pangani, tuweze kufua umeme megawati 76, ili malalamiko haya yaweze kuondoka. Nani atamlaumu rais hapa kwa sababu eti kama umeme maji hakuna katika mto Pangani? Tujilaumuni wenyewe. Hata shetani ukiingizwa motoni ukimlaumu akwambia afala talumuni walumu anfusakum, sio? Msinilaumu mimi bwana, jilaumuni wenyewe. Huu ni wakati wa kujilaumu wenyewe. Tukijilaumu tujisahihishe, turudi kwa Mungu wetu. Mungu alete mvua zenye rehma, Mungu alete mvua zenye neema, ili tuweze kuzalisha mazao, bei zizidi kushuka, ili tuweze kufua umeme, maendeleo ya nchi yaweze kupatikana, maendeleo ya mkoa wetu yaweze kupatikana.